Na tabasamu usi ujinga, wacha masiara siende.
88.9 Wasafi FM.
News from Wasafi FM. Wasafi FM habari.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya 16 ya siku ya bonde la Mto Nile yanayotarajiwa kufanyika Februari 22 jijini Dar es Salaam. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Eliamani Sedoyeka amekutana na makamu wakuu wa vyuo vikuu vya umma na taasisi zilizo chini ya wizara zinazotoa mafunzo ili kujadili mpango wa uboreshaji wa elimu nchini. Kimataifa, watu 14 wamepoteza maisha baada ya mtu mmoja aliyekuwa amejifunga bomu kujilipua katika eneo lenye shughuli nyingi katikati mwa Somalia. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira. Dar es Salaam. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya 16 ya siku ya bonde la Mto Nile yanayotarajiwa kufanyika hapo kesho Februari 22 jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari kuelekea maadhimisho ya siku hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anton Sanga amesema mkutano wa 29 wa Baraza la Mawaziri nchi 10 wanachama wa bonde hilo uliofanyika mjini Juba nchini Sudani Kusini Novemba 26 mwaka 2021 umeteua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyeji wa maadhimisho hayo, hii ikiwa ni mara ya pili kupewa nafasi hiyo tangu mwaka 2017 ilipokuwa mwenyeji wa maadhimisho ya 11. Mhandisi Sanga anasema Wizara ya Maji nchini kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Bonde la Mto Nile imeandaa maadhimisho hayo yenye lengo la kuimarisha ushirikiano na kusimamia, kuendeleza na kuratibu matumizi ya rasilimali za maji. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mpito ya ushirikiano wa nchi 10 za bonde la Mto Nile, Mhandisi Sylvester Matem, amesema zipo faida kadhaa zinazotokana na ushirikiano wa nchi hizo ikiwemo utekelezaji wa miradi mbalimbali. Arusha. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Eliamini Sedoyeka amekutana na makamu mkuu wa vyuo vikuu vya umma, taasisi zilizo chini ya wizara zinazotoa mafunzo ili kujadili mpango wa uboreshaji wa elimu nchini sambamba na mwelekeo wa bajeti 2022-2023. Akizungumza katika kikao hicho kilichofanyika katika chuo cha ufundi Arusha mkoani Arusha, Profesa Sedoyeka amesema kikao hicho kinalenga kuangalia pia kwa pamoja mtazamo wa mwelekeo wa nchi kuwa na uchumi wa viwanda, na hivyo sekta ya elimu ina wajibu wa kuandaa vijana wenye ujuzi wa kujiajiri na kuajiri wengine.
Katika vyuo vikuu, safari hii tunakwenda na dhana ya kuunda viwanda vya kufundishia au kwa lugha ya kitaalamu teaching factories. Hizi teaching factories zitatengenezwa na vyuo ambapo sasa vitakwenda kutengeneza mazingira ya wanafunzi kufanya kazi viwandani huko wakijifunza. Sasa hili kwa kuwa lilikuwa lina mazingira ambapo yangepelekea mahitaji ya kibajeti, kwa tukaona kwa wakati basi tukae na wakuu wa vyuo kwanza tupeane hiyo dhana na kuelekezana nini cha kufanya, lakini tujadiliane changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza katika kutekeleza hiyo dhana.
Mbali na mkutano huo, pia Profesa Sedoyeka amefanya ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika chuo cha uhasibu Arusha, ikiwemo hostel za wanafunzi na kuridhishwa na maendeleo yake. Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameridhia kuongeza muda wa siku 7 kwa kamati maalum iliyopewa jukumu la kuchunguza mauaji yaliyofanyika Mtwara na Kilindi, Tanga. Kamati hiyo ilianza kazi Februari 4, 2022. Ilipaswa kukamilisha ripoti yake ndani ya siku 14 zilizoishia Februari 17, 2022, lakini kutokana na ukubwa wa kazi na mahitaji ya kuridhisha na baadhi ya masuala ya kamati, imeomba kuongezewa siku 7 kuanzia Februari 17 hadi Februari 23. Kamati hiyo imeundwa na Waziri Mkuu ikiwa na utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan alilolitoa Februari 4, 2022 mjini Magu mkoani Mwanza akiwa njiani kuelekea Musoma kwenye maadhimisho ya miaka 45 ya CCM. Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito kwa mamlaka husika kuendelea kutoa ushirikiano kwa kamati ili iweze kukamilisha kazi hiyo kwa wakati na kwa ufanisi. Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amewaagiza wakuu wa mikoa yote ya Zanzibar kuhakikisha kuwa wanasimamia ipasavyo na kuzitumia kama ilivyokusudiwa fedha zilizotumika kwa ajili ya zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika mwaka huu. Hemed ameeleza hayo wakati ya kikao cha utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi postcode uliofanyika mjini Unguja. Amesema serikali imetoa fedha hizo ambazo zitaelekezwa katika afisi ya wakuu wa mikoa, hivyo amewataka kusimamia ipasavyo matumizi ya fedha hizo ili kuendana na dhamira inayokusudiwa.
Fedha hizi zende zikatumike kwa matumizi yaliyokusudiwa. Isitokee una kikao chako cha kawaida ukasema fedha hizi ni kwa ajili ya posho. Napenda kuirudia sana hii, na nasema hivyo, fedha hizi tutazifuatilia kwa karibu. Mimi naamini wakuu wa mikoa wetu wasikivu, wakuu wa wilaya mtatoa mashirikiano, makatibu tawala mko hapa mtatoa mashirikiano, wakurugenzi mko hapa mtatoa mashirikiano. Zikitumika vinginevyo, basi nadhani wakuu wa mikoa safari yetu itakuwa imeishia hapo. Maana sisi tunazikabidhi mkoa. Usiniambie kwamba hizi mkuu wa wilaya akatumia vibaya. Wewe akitumia vibaya turipotie.
Kwa mujibu wa sensa iliyofanyika mwaka 2012 ilibaini kuwepo kwa idadi ya watu milioni 1.3 visiwani Zanzibar na watu milioni 45 nchini Tanzania, ambapo kwa mwaka 2022 sensa hiyo imepangwa kufanyika mwezi Agasti. Dar es Salaam. Naibu Waziri Afisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi ametaka Tume ya Utumishi wa Umma PSC kusimamia uratibu na maadili ya kazi ili kuepusha ajali za watu kupata ulemavu katika maeneo yao ya kazi. Katambi amesema hayo wakati akishuhudia makabidhiano ya kompyuta za mezani zilizotolewa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF kwa Tume ya Utumishi wa Umma nchini PSC ili kutatua changamoto za utendaji na kuongezeka kwa ufanisi ili kuleta maendeleo nchini. Aidha, amesema kwamba kuwezeshwa kwa tume hiyo ya WCF kutawezesha tume hiyo kufanya kazi kwa kutumia mfumo wa kisasa wa TEHAMA na kuboresha utendaji, kwani kwa kutumia mifumo ya TEHAMA kutapunguza urasimu, kutaleta uwazi na kutapunguza upendeleo na kuongeza uwajibikaji. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia wa wafanyakazi WCF Dr. John Mduma amesema katika kutekeleza majukumu yao, mfuko huo unaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali zikiwemo sekta ya umma na binafsi ili kutatua changamoto za kiutendaji kwa lengo la kuongeza tija na maendeleo nchini. Pemba. Kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mata Zahor Masudi, amepiga marufuku tabia ya baadhi ya wakuu wa idara na taasisi za serikali kufanya uhamisho wa wafanyakazi wa baraza la mji Wete na kuagiza waliohamishwa warejee katika baraza hilo na kuendelea na majukumu yao ya kazi kama kawaida. Akizungumza na wafanyakazi wa wilaya halmashauri ya baraza la mji wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kaimu mkuu huyo wa mkoa wa Kaskazini Pemba amesema amebaini kuwepo kwa wakuu wa idara na taasisi za serikali kutumia mamlaka na uwezo wao kuwahamisha watumishi wa baraza la mji wa halmashauri pamoja na wilaya, jambo ambalo linasababisha kukabiliwa na upungufu wa wafanyakazi.
Tukifanya hivyo tunatengeneza matabaka ya wakubwa na yale ambao tunasema walala hoi. Hakuna, tusiwe wepesi sana tukaumiza wengine, baadaye wengine watatuchukia na watatuchukia kwa sababu ya matendo yetu. Tusiruhusu hilo. Watumishi wote kwa kweli watu sawa sawa, hakuna aliye tabaka la kwanza na tabaka la pili. Tusiruhusu hili. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tusaidieni. Katibu tawala wa mkoa upo, tusaidiane. Watumishi ambao waliondoshwa kwa ujamaa na urafiki kwenye kazi ya usafi wakapelekwa kwingine, labda kuwe na kesi maalum, lakini warudi katika vituo vya baraza la mji waendelee na jukumu lao la usafi.
Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Mogadishu. Watu 14 wamepoteza maisha baada ya mtu mmoja aliyekuwa amejifunga bomu kujilipua katika eneo lenye shughuli nyingi katikati mwa Somalia. Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo, Abdurrahman Hussein, Amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa gaidi huyo alijiripua ndani ya mgahawa mmoja katika mji wa Beledweyne, makao makuu ya eneo la Hiran la katikati mwa Somalia. Televisheni ya taifa ya Somalia imetangaza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa watu 14 wameuawa huku makumi wengine wakijeruhiwa katika shambulio hilo la kigaidi la jana Jumamosi, juzi Jumamosi. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump huenda akafungwa jela miaka 5 kwa madai ya kwamba alichukua nyaraka za siri za ikulu ya rais wa Marekani kuhusiana na usalama wa taifa alipoondoka madarakani mwaka wa jana. Katika ripoti yake, gazeti hilo limemnukuu mwanasheria mkuu wa zamani wa jeshi la Marekani Glenn Kirschner akisema kuwa Trump anaweza kukabiliwa na mashtaka kadhaa katika siku za usoni kuhusiana na swala la nyaraka na kusisitiza kwamba mtu mwingine yeyote anaweza kufunguliwa mashtaka kutokana na taarifa zilizopo. Ripoti hiyo inasema kuwa idara ya hifadhi ya nyaraka za kumbukumbu ya taifa ya Marekani ilisema kwamba katika barua yake ya Ijumaa iliyopita kwamba kamati ya uangalizi ya Congress ya Marekani kwamba takriban masanduku 15 yaliyokuwa na hati za siri za usalama wa taifa yalirudishwa na Trump mwezi uliopita baada ya kutakiwa kufanya hivyo. Addis Ababa. Zoezi la kuzalisha umeme kutoka kwenye bwawa la Al Nahda limeanza rasmi Jumapili nchini Ethiopia licha ya bwawa hilo kuendelea kulalamikiwa na nchi mbili za Sudan na Misri. Bwawa hilo ambalo linajulikana pia kwa jina la Renaissance GERD inaelezwa kwamba ni mradi mkubwa zaidi kuzalisha umeme barani Afrika. Ujenzi wa bwawa hilo kwa kutumia maji ya mto Nile umezusha mgogoro na mzozo mkubwa baina ya Ethiopia na nchi mbili za Misri na Sudani kwa miaka mingi sasa, licha ya jitihada zaidi kuchukuliwa katika kutatua mgogoro huo tangu mwaka 2011, juhudi za kieneo na kitaifa zimetajwa kushindwa. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Saa 6 kamili utasomewa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Roikiza Rwenyagira, nikutakie asubuhi njema.
2022 2022. Tabasamu.
Tunakupatia habari njema ya kufungua mwaka. Tunapasua anga mwanzo mwisho, tuna mipaka. Safiri kwa gharama nafuu, tumekupa msimu huu. Arusha, Dodoma, Mtwara, Tabora, Dar es Salaam.
Precision Air inakuletea February Bucket, yani ni kuchana mawingu mwanzo mwisho. Safiri kati ya Dar Arusha kuanzia 194,000, Dar Tabora kuanzia 199,000, Dar Seronera kuanzia 647,000, Dar Mtwara kuanzia 199,000, Dar Dodoma kuanzia shilingi 217,000. Sasa je, ushindwe wewe tu? Fanya mipango sasa kupitia www.precisionairtz.com au tupigie tu yajenge kupitia 0746984100 au 0784108800.